Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Kwa mwezi mmoja amefanya 30.
natumia fursa hii kuikumbusha nafsi yangu, vile vile kuwakumbusha ndugu katika imani, kutokamana na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu Abi Darda, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala hina yusbihu au yumsi hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 7 marrat, yote ambayo kwamba atafikiwa na jioni au asubuhi, yoyote ambayo kwamba atafikiwa na asubuhi au jioni na akawa ni mwenye kusema maneno haya, hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 7 marat, akawa ni mwenye kusema maneno haya mara 7, sadiqan kana au kadhiban, akawa ni mwenye kusema maneno haya akawa ni mkweli katika kusema maneno haya, yani akawa ana imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, kwamba Mwenyezi Mungu atamwondoshea yeye hamu zake na dhiki zake.
Nikashangaa wewe si mwezi mmoja kisha iko kwa kisha iko kwenye idhaa mgeni msajili.
Na vile vile akasema maneno haya kadhiban, akawa hana imani, ako na shaka katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafahu Allahu ma ahamma, mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwondoshea yeye hamu zake na vile vile atamwondoshea dhiki zake, badala yake atapatiwa furaha na utulivu katika maisha yake. Hakuna yoyote katika sisi ambayo kwamba hana dhiki katika maisha yake ama hana furaha. Kila mtu anashtakia leo mambo ambayo kwamba anamsibu katika maisha yake kutokamana na dhiki na hamu. Basi suluhisho lako ni haya maneno mafupi, maneno mafupi lakini uzito wake ni mkubwa sana. Nao ni haya maneno hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utakaposema maneno haya mara 7 asubuhi au ukasema maneno haya mara 7 jioni, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafahu Allahu, atamtosheleza yeye ma ahammahu, kwa yale mambo ambayo kwamba anamtia yeye hamu ama dhiki, mambo ambayo kwamba anakosesha yeye furaha. Basi dawa yako na suluhisho lako ni haya maneno mafupi, ndio atakuondosha wewe hamu zako na dhiki zako, na utakuwa na furaha katika maisha yako. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.